Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kati ya mambo ambayo sisi tunawaelekeza kwenda kuyaangalia ni namna mtakavyosambaza huu mchezo wa ngumi mikoani. Leo kundi kubwa la wajumbe wa mkutano huu halipo hapa, ambalo ndio linapaswa kuwepo kubwa na ndio uhai wa chama chenu. Chama chenu uhai wake ni wanachama wa mikoa. Masharti ya kusajiliwa na msajili pamoja na mambo mengine, uwe mchezo wako umeenea angalau nusu ya nchi yetu ya Tanzania. Nusu ya nchi yetu ni mikoa 13. Unanielewa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kuona kuanzia sasa mpaka tunapokuja kwenye uchaguzi mwingine mwezi wa 3, ile mikoa ambayo tayari inao mabondia, tayari ngumi za kulipwa zinachezwa, isaidiwe kusajiliwa. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa maana kwamba ninapenda kuona kwenye mkutano mkuu ujao mkoa kama Tanga, mkoa kama Ruvuma, mkoa kama Morogoro, mkoa kama Dar es Salaam, mkoa kama Mbeya, mkoa kama Mwanza ipo kwenye uchaguzi.
Mbeya.
Kwa maana kwamba sasa hivi mna jukumu la kusimamia wafanye chaguzi zao. Kama hawajasajili waanze mchakato wa usajili, wasajiliwe, wafanye uchaguzi, tayari maandalizi ya uchaguzi wa mwezi wa 3. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Hili ni jukumu la hawa viongozi kuwaongoza ninyi, na nyinyi mkutano mkuu wa TPBRC ndio jukumu tunalowakabidhi. Sijui mnanielewa?
Sawa.
Uhalali wenu wa kuwa chama cha taifa cha mchezo au kamisheni ya taifa ya mchezo au kuwa shirikisho unatokana na mchezo wenu kuchezwa katika sehemu angalau nusu ya mikoa ya Tanzania. Hilo ni sharti la usajili. Sasa miaka nenda miaka rudi, mnavurugana tu, miaka nenda miaka rudi, mkija kwenye kufika uchaguzi, bwana tunataka mabondia wapige kura. Mnapiga kura na mabondia wakimaliza wanatawanyika, hamna mahali pa kuwapata, hamwezi kuitisha mkutano, matokeo yake hamna kinachofanyika. Wale mliowapa TPBRC kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wanakuwa miungu wenu, hamwezi kuwagusa tena. Sasa kwani Mungu anaguswa?
Kabisa.
Sasa ukishamwachia mtu akawa Mungu, maana yake umempa mamlaka makubwa sana kiasi kwamba huwezi tena kumgusa. Lakini huyo hapa mkija hapa kwenye kikao hiki, huyu mnaweza mkamuondoa kama mlivyomchagua kwa dakika 10 15.
Dakika 0 tu.
Yaani mnaweza mkasema bwana, sisi hatuna imani na wewe.
Wajumbe ni wabaya tu. Nane ni mbaya.
Leteni karatasi, tukaandika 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 tukasaini tukaandika tukasaini, mimi natokea wapi natokea wapi, mkamaliza, anakuwa sio rais tena. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo huyu akifanya makosa, maana yake nyinyi mmemruhusu afanye makosa. Sisi tukija tunavunja kamati nzima, tunaweka wengine. Mmeona kwamba sisi hatushindi. Yaani sisi kuwatoa nyie wote hapa mkaondoka kwenye ngumi, tukaweka wengine wale mliowashinda shinda kwa kura moja, wengine kwa magumashi, tunaweza. Mimi nilichokuwa nakitaka kwenye uchaguzi huu ni mambo mawili makubwa. Kwanza, kurudisha uwezo wa wenye ngumi zao kufanya maamuzi ya ngumi. Hili tumewakabidhi kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hatutegemei vikesi vidogo vidogo vya kitoto toto. Mmeenda kwenye vyombo vya habari, mmekuja BMT kutujazia makaratasi tu kwenye maofisi, kuandika kwenyewe hamjui.
Kweli kabisa.
Natujazia tu makaratasi. Mtu anakuandikia barua mpaka unafikiri huyu ananitukana, ananiambia kitu. Fanyeni mambo yenu, itaneni, kaeni. Mtu ambaye anawasumbua nyinyi wenyewe mna mamlaka ya kumpa adhabu. Mnaleta tu sisi serikali tujue kwamba huyu bwana familia yake imemkataa, anawasumbua. Kwa nini muendelee na mtu anawasumbua?
Sasa.
Eh?
Promota anakwenda anadhulumu mabondia huko, na nyinyi mnajua mpo, hamchukui hatua. Kwa nini mnaendelea kumwacha awe promota? Leteni taarifa, achukuliwe hatua. Sijui tunaelewana jamani? Sasa kitu cha kwanza kikubwa ni hicho. Cha pili ni kuwaonyesha kwamba ujanja ujanja kwenye chaguzi una shida. Kuna watu hawakugombea kwa sababu kura zilikuwa zinapigwa na watu wanajielewa. Walipoona tu kwamba wanaokuja kupiga kura sasa ni watu wanajielewa, wakajiengua, kwa sababu hawezi kuwaleta watu na mabasi na daladala, akawalipia hapo teni teni, akawalipia leseni, akamaliza. Hawapo. Kwa hiyo mkiendelea kuwa mmenyooka hivi, watu wa chupli chupli wanapungua wenyewe. Chaulembo, mimi nina neno na wewe, tunakukabidhi TPBRC. Hiki ni kipimo. Watu wanakulalamikia una hasira, sababu bondia sisi hatuoni kama ni shida wewe kuwa na hasira. Nature ya mchezo wako unakuruhusu, lakini unatakiwa uwe na hasira alafu uwe na busara. Unanielewa? Kabla hujaamua kukasirika, uwe na busara. Hasira hizi madhara yake nini? Hawa watu sasa hivi wako pamoja. Kazi yako wewe ni kuwajumlisha wawe pamoja hivi hivi mpaka siku unakuja kutukabidhi mwezi wa tatu, waendelee kuwa wamoja. Tumefanya uchaguzi tangu wiki iliyopita, hatujagombana, hatujaona negative comment kuhusu uchaguzi au TPBRC au vyama vile kwenye magazeti. Kila watu wametoka kimya kimya, magazeti yameandika yalichoweza kuandika, lakini positive comments. Positive comments inawaonyesha hata wafadhili wenu kwamba huku sasa watu wameanza kujielewa. Mkianza kujitambua tu watu watakuja, watawafuata. Tunachowaomba muendelee hivi. Tunajua kuna vichwa tukivihoji pale kwenye usaili, tunajua hiki kichwa maji mara moja. Sasa nyinyi kazi yenu ni kuwadhibiti wale maji mara moja wote mnawajua, muwadhibiti. Asifanye vitu ambavyo vitakuwa extreme. Akifanya extreme afanye extremely good, sio extreme kwenye majanga. Hayo ndio mimi nilionayo. Bwana Chaulembo, hili gurudumu sasa ni lako. Hiki ni kipimo kigumu sana, kwa sababu mwezi wa tatu unarudi tena kuomba kura. Sasa ukiwa mistreat au usipofanya kazi ile tunayokutuma, sisi tutawaambia jamani, tulisema angalau mwezi wa tatu tuwe na vyama 7. Viko vingapi? Hiki ni kipimo chako wewe na watu wako hawa. Watumie hawa, watumie watu wote wanaowezekana, lakini angalau tufike nusu ya mikoa ya Tanzania. Mwezi wa tatu kwenye uchaguzi hawa wapo, waongezeke wajumbe wa mikoa. Mikoa yote ikija kufikiwa huko miaka ya baadaye, maana yake hawa tunapunguza, tunaacha wale waliosemwa kwenye katiba. Maana katiba ipo, msifikiri haipo. Katiba ipo na inahitaji kufuatwa. Kama kuna kitu mnafikiri kwamba kina utata, kinawasumbua kwenye katiba, muda wa kukirekebisha ni sasa, kati ya sasa na mwezi wa tatu. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukawaita hawa mkakaa mkajadili katiba ili muibadilishe, kuna masharti yake. Kwa hiyo mnasoma katiba yenu, mnayatekeleza yale masharti, mnawaita wajumbe, mnajadiliana, mnaleta kwa msajili. Asitokee mtu akaangalia yeye hajafurahishwa tu hicho kipengele, anakurupuka anakifuta. Lazima hawa wajue na wabariki. Na mara nyingi huwa ni busara kwenye mikutano ya uchaguzi, kama ambavyo mnatushirikisha kwenye mambo mengine, iteni mtaalamu atawashauri. Huu msalaba ninao mimi kwa wakati huu. Kwa hiyo mkiniita mimi nitakuja. Msiponiita hamtaniona, tutakutana kwenye uchaguzi. Na mkiniita kwenye sherehe pia nitafurahi, sio mniite kwenye migogoro. So kila mkigombana ndio mnakuja, kila mkivurugana barua yanakuja, mimi napelekewa mafaili yanajaa hivi, watu wa ngumi. Wakati wa mnafurahia matunda, hamuoni baraza, hamuoni serikali.
Sijui tunaelewana? Haya, mimi yangu ni hayo kwa leo. Niwashukuru sana na sasa niwakabidhi kwa mwenyekiti wenu. Asanteni sana.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.